Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu akiyapata mtu matatu haya Allah anampa ladha ya iman. Waweza ukawa na imani naam, lakini je, unapata ladha ya iman? Kama imani ina ladha, iulize nafsi yako, maisha unayoishi, hali halisi ya maisha yako na imani ulionayo, unapata ladha? Kama hujapata ladha ya iman, sikiliza maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo matatu akiwa nayo mtu anapata ladha ya iman. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni pale utakapojikuta unampenda Allah na unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko kitu kingine chochote. Lakini inawezekana ukasema alhamdulillah, mimi nampenda Allah na mtume wake, naam, lakini kuna vipimo, kuna vigezo. Walidai watu jambo hili la kumpenda Allah, Allah kaleta mtihani ambacho ndio kipimo cha kupima mapenzi yako ni ya kweli. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, mapenzi yenu ni ya kweli na madai yenu ni ya kweli, mnampenda Allah, mfuateni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kiasi gani unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na kipimo cha kumfuata Mtume na kwamba wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazama unaishi vipi na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaishi vipi na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kiasi gani unaifahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kiasi gani unayafahamu na unayashika mafundisho yake, bali ni hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam umezihifadhi. Vinaweza kuwa hivi ni vipimo vinathibitisha kwamba kweli wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mara ngapi unamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ujira mkubwa aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika kumswalia Mtume. Lakini jambo la pili akasema wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ukampenda mtu sababu ya kumpenda ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huna maslahi yoyote ya kidunia unayapata kwake yeye. Unampenda mtu kwa sababu anaitumikia dini, unampenda mtu kwa sababu ukiwa karibu naye atakuweka katika njia ya sawa. Rafiki ana kawaida ya kumwathiri rafiki yake na kumvuta. Sasa wewe jitazame ili upate ladha ya iman, mahusiano yako unayoyatengeneza, urafiki, ujamaa, ukaribu, ni kwa misingi gani? Na jambo la tatu, Mtume swalla salam akasema wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da idh an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Ikawa unachukia kurejea katika ukafiri baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekutoa huko, kurejea katika madhambi, katika maasi, Allah amekunusuru, ulikuwa na mambo fulani maovu yamekuweka mbali na Allah, una madhambi fulani yamekuganda, umeyaacha kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi gani unaishi sasa kwa kuyachukia yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya kabla katika jahilia? Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani si kutamani ukasema inshallah mimi muumini, inshallah mimi natamani niwe kama fulani, sio kwa kutamani. Imani ni ile iliyokita katika moyo ikasapotiwa na matendo.